Watu pekee wa kuweza kujitetea ni sisi wenyewe. Hatuko salama. Hauko salama wewe, umeamua kukaa kimya. Siko salama mimi nilioamua kuongea. I know kwamba siko salama, siko salama. Hata wewe, hakuna aliye salama. Si mimi ninayeongea, hata wewe uliamua kukaa kimya, hakuna aliye salama. Sikiliza, zaidi ya siku 29 zilizopita tulipiga kelele hapa hapa tukasema Kombo Mbwana wa kule Handeni, kijana mwenzetu, ametekwa na watu wasiojulikana.
Ya roho zao masikini wasio na hatia.
Jeshi la polisi mkoa wa Tanga lilitoa RB namba kwamba huyu mtu kapotea atafutwe.
Sikuiona penye mahali
Yaani jeshi la polisi lenyewe likakiri kwamba huyu mtu kapotea.
lakini naliona
Tumepiga kelele kwenye korido mbalimbali, kwenye social media, taasisi mbalimbali, tumepiga kelele na zinapiga kelele.
ya
Jana baada ya siku 29 kupita, jeshi la polisi lile lile lililotupa RB namba ya kwamba huyu mtu kapotea tumtafute kwa pamoja, limetoka hadharani kusema tulikuwa tunamshikilia kwa siku zote hizo.
hatia mimi. Bila shaka
PGO kwa maana ya Police General Order inasema polisi hawatakiwi kukaa na mtuhumiwa kwa zaidi ya masaa 24.
hasira yake
Mbwana Kombo wamekaa naye kwa siku 29.
kuniacha.
Yupo mtu mmoja alikamatwa akapelekwa kituo cha polisi Oysterbay, anaitwa Sativa, akakutwa ametupwa pori la Katavi, akapigwa risasi ya taya.
Tazama, nitaingia hukumuni pamoja nawe, kwa sababu
Nani yuko salama? Unaweza ukaniona mimi ndio niko sehemu ya hatari sana kwa sababu nasema ukweli. Yupo mfanyabiashara mmoja aliyeamua kukaa kimya kama wewe kule Mtwara, alipigwa risasi na kuuawa na jeshi la polisi kwa sababu alikutwa na madini, na polisi waliyahitaji yale madini, hawakuwa na njia nyingine yoyote zaidi ya kumuua.
ndivyo alivyo watawala na wenye mamlaka.
Ipo siku mateso haya yanayowakuta Watanzania wenzako na ukadhani wamejitengenezea ni makusudi yao, yatakukuta wewe kuna ufugaji wako wa ng'ombe huko Shinyanga, huko Mtwara, huko Mwanza, huko Kigoma, kwa sababu polisi watahitaji yale matunda ya mazao ya uzalishaji wako, watakuua, watakuua.
Angalia Baba,
Polisi sio salama tena.
lakini
Watu tuliowapa dhamana ya kulinda usalama wetu na mali zetu na tukawapa silaha zilizonunuliwa kwa kodi zetu, wameamua kuzielekeza upande wetu.
angalia
Hatuna serikali ambayo imejipanga kuondoa udhalimu na ukandamizaji, lakini unyanyasaji dhidi ya haki ya kuishi, sambamba na kuleta watu pamoja, kuimarisha demokrasia na utawala bora. Hiyo serikali haipo. Ndiyo maana humuoni waziri wa mambo ya ndani akijuta dhidi ya utekaji na mauaji yanayofanywa na jeshi la polisi. Humuoni president akitoka hadharani kukemea na kutoa adhabu za makusudi dhidi ya wanaohusika. Huoni wakifanya hivyo. Huoni dhamira ya dhati yoyote inayolenga kuondosha utekaji na kukomesha udhalimu unaoendelea kwenye nchi hii. Haupo salama. Wako wengi waliotekwa kwa design hii ya Kombo Mbwana hawajai kuonekana mpaka leo.
Tanzania
Mimi nina ushuhuda wangu, ipo siku nitakuja kusema. Agosti 2, 2021 nilikutana na hawa watu wasiojulikana, walinificha pia. Ilikuwa ni taharuki kwa familia yangu. So I know kwamba watekaji ni jeshi la polisi. Unlawful arrest yoyote ni utekaji. Tunawezaje kuwatofautisha watekaji na jeshi la polisi?
wanaochukuliwa
Kama polisi wanaweza wakaja wamevaa kiraia, wakakukamata wakakuficha kwa muda wanaotaka wao, tena wakaamua wakufanyeje, wakuue au wakurudishe.
pamoja naye. Mimi naamini ya kwamba kilio cha watu wasio na hatia hakiwezi
Na watekaji vivyo hivyo, wanakuja wamevaa nguo za kiraia, wanakuteka, wanakuficha kwa muda wanaotaka wao, wanaamua pia wakuue au wakurudishe.
kikawa
Unadhani nani muuaji na nani anatakiwa kuwa answerable kwenye nchi hii?
kama maneno.
Polisi, stop killing us.
Usinyamaze Bwana, usinyamaze, Bwana, moyo unalia, usinyamaze Baba yangu, usinyamaze, usinyamaze Bwana, usinyamaze. Wananiwinda, usinyamaze Bwana, usinyamaze, usinyamaze Bwana,
Nataka kila mtu aniulie mtu mmoja. Nataka kila mtu aliyekaa hapa unipe kafara ya mchawi mmoja ndani ya familia yenu. Ukifanikiwa, trust me, ukifanikiwa kuniulia mchawi huyu ndani ya familia yenu, unapanda viwango.
Biblia katika Mithali 29 na ule mstari wa 26 anasema, watu wengi hutafuta upendeleo wa mkuu, bali hukumu ya haki hutoka kwa Bwana. Watu wengi hutafuta upendeleo wa mkuu. Haijalishi ni mkuu wa nchi, haijalishi ni mkuu wa majeshi ya polisi, haijalishi ni mkuu wa kituo cha polisi, haijalishi ni mkuu wa wilaya, haijalishi ni mkuu wa mkoa. Watu wengi hutafuta upendeleo wa mkuu wa nchi.
Sababu ya kwanza ni na kubwa ambayo imefanya leo hii niamue kutoa zawadi ya gari. Sababu ya kwanza kubwa ni kwa ajili ya kudumisha amani. Kazi ya kanisa ni kuhubiri amani. Ni zawadi tu nimetoa kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za serikali kuendelea kupatikana na kudumisha kwa amani ndani ya Tanzania na mipaka yake yote. So,
Huyu sio kama anadumisha amani. Injili anayoifanya hii ni ramli chonganishi.
Nataka tufanye kafara moja. Nataka kila mtu aniulie mtu mmoja.
Unajua madhara ya hii injili ambayo anaihubiri hapo huyu lambalamba ya kukamata wachawi, madhara yake unayajua? Ni kuleta uchonganishi katika familia, ni kuleta uchonganishi katika jamii. Huyu anamchukia huyu, huyu anamchukia huyu, mwisho wa siku ni kumwaga damu. Kwa lile zimu alilolikimbia kule Kongo ndo anataka kutuletea hapa Tanzania, ila sio kama eti anatoa eti hilo gari kwa ajili ya kudumisha. Kama linadumisha amani, sipeleka.